Engineer anataka kuniambia uchawa ni upambanaji mzuri eh?
Na amewazidi machawa wote, sio hilo tu. Hamna chawa kumfikia, hamna, sio kweli.
Baba Levo yupo kule. Acha masiara.
Hayuko kumfikia DC.
Anyway, nikugusie kidogo. Ametuambia kwamba Harmonize ni moja kati ya marafiki zake wa karibu sana, anawaamini na anasema wanashuhudia kila hatua zake anazozipiga. Amewahi kuja naye siku yoyote hapa, labda umewahi kumshuhudia akija kumuonyesha site yake?
Nani huyo?
Harmonize, msanii Harmonize, maana akazungumza anasema ni mtu wake wa karibu ambaye mara nyingi anaweza akatembea naye maeneo yoyote. Wewe tangu umeanza kusimama kwenye hii nyimbo ushawahi kumuona?
Hilo siwezi kulisema kwa sababu hilo tumwachie, ila kiukweli ni kwamba ni mtu wake wa karibu mimi ninavyojua, na hata wakati mwingine pia kuna wakati naona wanaongea naye wakiwa hapa. Yes, na kuna kwa sababu unajua huyu ni chawa, mambo ya ni mtu yani, kwa maneno mengine ni usalama wa taifa yani. Au mnaelewaje? Huyu ni usalama wa taifa. Kwa hiyo mambo mengine sio ya kuweka wazi.
Yanabaki kwake mwenyewe.
Inabaki kwake mwenyewe.
Lakini umeshawahi kushuhudia mara kadhaa kwamba ni moja kati ya watu ambao amekuwa akishauriana nao kwenye ujenzi.
Sana sana sana. Na sio huyo tu, yani ameshakuja na wasanii wakubwa sana hapa. Wasanii wakubwa. Sasa kwa asilimia kubwa nyingi naona labda kutokana na usalama wao na nini. Unajua kuna wasanii ambao wana grade ambazo kwamba haruhusiwi kupita maeneo kadha wa kadha, pengine watu watakusanyika kwenda kumuona, watakanyagana, watauana, itakuwa so fair. Lakini hapa amekuja na wasanii wengi, wengi mno.
Kama engineer, una kipi umejifunza kwa maisha ya Mwijaku anavyoishi nao mastaa, hasa mfano huyo rafiki yake wa karibu Harmonize? Unadhani kitu gani ambacho vijana wanatakiwa kujifunza kwa maisha ya jamaa?
I say, kwa ukweli bwana, mimi nimegundua kitu kimoja tu kwa hao watu wawili. Yaani kwanza ni marafiki, marafiki wa kudumu. Ndio hicho kitu mimi nimekiona, wana ule urafiki wa kudumu. Na cha pili nimeona kuna, unajua rafiki sio rafiki tu kwamba naye aweze kukushauri kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kwa muda ambao nimewepo hapa kama engineer, nimeona wakiongea kwenye simu, wakijadili. Ehe. Ndio.
Na DC ameshawahi kutuambia kwamba saizi hatuoni Harmonize akifanya ujinga ujinga kwa sababu kuna kipindi alimuonya na anamfokea kweli kweli. Ushawahi kushuhudia akifoka kwenye simu labda?
I sio kidogo. DC hataki masiara, kama ukimwangalia tu sio mtu wa masiara. Na ndio maana kwenye maongezi yake pale kwenye nani mahojiano ya mwanzo aliniambia kabisa kwamba ukivunja tani ya kwako. Kwa sababu gani niambia ukivunja tani ya kwako? Ni kwa sababu zile tani za gharama. Ni za gharama sana.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Chochote kwa Watanzania ambacho ungependa kushare nao, labda neno lolote, ushauri na nini, kwa sababu wewe ni engineer, na namna gani ambavyo unaweza ukashauri basi hata vijana wenzio wanaojitafuta. Chochote kwa Watanzania.
Naam. Cha kwanza kabisa kwa Tanzania, kwanza kabisa kabla yote namshukuru Mungu na namshukuru DC kwanza kuniamini, kuniamini mimi kwamba niweze kubeba dhamana ya nyumba yake, na hadi leo mnaiona imefikia hatua hii. Hicho mimi nakishukuru kwanza. Ila kwa upande wa Tanzania mimi ni wasii sana wawe waaminifu, wawe waaminifu sana kwenye kazi za watu wanapokuwa wamepewa kazi za watu, popote pale wanapofanya kazi wao waaminifu, waweze kuaminika kama DC alivyoniamini mimi mpaka siku ya siku naona mjengo unakuwa vizuri hivi. Wawe waaminifu kwenye jambo kama hilo. Cha kwanza ni uaminifu. Unapopewa kazi ya mtu, kwa mwaminifu, fanya kwa bidii zako zote. Lakini cha pili kwa vijana, hebu fanyeni kazi. Acheni kukaa mtandaoni muda mwingi kumdisi mtu, kumwongelea vibaya mtu, inakuwa haileti tija. Watu wengi sana wanakuwa wanamdisi DC, wanaongea maneno ambayo sio, lakini DC kama leo ameamua kuonyesha kwamba namna gani, kama unavyoona mzigo huu kasirili. Umeona bwana?
Lakini yeye mwenyewe anadisi wenzie.
Yeye kwanza mimi nampa nafurahi kwa sababu anawapa watu changamoto. Bila kupewa changamoto huwezi kufika mahali. Kwa hiyo amewapa watu changamoto, ndio maana unaona na wao bila changamoto huwezi kufika mbali. Pengine nao pia ashapata changamoto. Kwa hiyo kupitia changamoto watu wanamdisi, wanafanyaje, wamesema vibaya, na yeye ameamua kuwafunga mdomo, kuambia bwana
Umesema gharama ni hiyo, lakini mimi narudi pale pale. Unahisi kweli imekatika bilioni na?
ni kweli kabisa.
Okay.
Ni kweli.
Wakati tunafanya interview amesema wewe utatuthibitishia kwamba nyumba ni ya nani, maana wengi bwana mitandaoni huko hawaamini kwamba ni ya DC. Amesema wewe ndo unajua siri. Ni siri ipi iliyopo kwenye hii nyumba?
Unajua kwa asilimia kubwa Asilimia kubwa ambayo mimi nimeweza kujua kabisa nyumba ni ya bosi wangu Mwijaku ni kwa sababu kwa asilimia kubwa amekuwa akinifanyia payment, ambapo hata mkitaka mimi niwaonyeshe zile message kwa sababu mara nyingi alikuwa anilipe cash. Amekuwa mara nyingi ananitumia kwa message naipata, labda kwa mtandao naiona hii hapa, zote amekuwa akifanya hivyo. Ndio.
Kwa vithibitisho unasema unaweza ukawa navyo tukaviona kabisa.
Hivi naweza nikawa navyo.
Kuna matomaso bwana wanatamani washuhudie kabisa. Lakini si anaweza kama labda alitumiwa na bosi mmoja hivyo awe anakulipa.
Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe pia naona kazi zake, ni mtu wa kujishughulisha. DC anashughulika kabisa kiukweli na anatoka jasho kabisa. Yaani kwa mtu ambaye ni mtafutaji akiangalia jumba la Mwijaku na vile anafanya atakubali kweli Mwijaku anapambana.
Okay.
Yaani huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Ni mpambanaji. Kwa mpambanaji anajua kabisa DC anapambana.
Kwa engineer anataka kuniambia uchawa ni upambanaji mzuri eh?
Na amewazidi machawa wote, sio hilo tu.
Ah, Baba Levo yupo kule.
Hamna chawa kumfikia wewe. Hamna, sio kweli.
Acha masia.
Hayuko kumfikia DC.
Anyway, nikugusie kidogo.
Naam, naam.
Shukrani sana bwana Engineer Ima.
Asante. Na kwa Tanzania bwana, kwa wale ambao watakuwa wanahitaji niwafanyie kazi nzuri kama hii hapa, mnaweza mkanitafuta kwa namba hii 0656 34 38 45.
Okay. Shukrani sana.
Asante, asante.
Sawa, huyo ni Engineer Ima ambaye alikabidhiwa dhamana na jukumu zima la kuangalizia kasri la DC wa Instagram Mwijaku. Maswali yoyote utakayokuwa nayo niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, mimi nitakuja kukujibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.